Habari ya muda huu jamani. Meza kuu, mheshimiwa, ndugu mgeni rasmi na kila mtu ambaye amehudhuria hapa, watoto wote ambao wamehudhuria hapa, wazazi ambao wamehudhuria hapa. Mimi naitwa Ezden Jumanne, ni mhamasishaji, mwanahabari na mjasiriamali pia. Kwanza nashukuru sana dada Irene kwa sababu ni kitu kikubwa sana, heshima kubwa sana umenipa, basi na mimi naomba nisikuangushe, sawa sawa. Naamini watu wengi wamekuwa wakinifuatilia kwenye mitandao kwa sababu nimekuwa nikihamasisha sana jamii juu ya jambo la usomaji wa vitabu. Naomba niende moja kwa moja. Vitabu tayari tumegundua vina umuhimu. Kama unaona mpaka leo platform kama hii inaanzishwa, event kama hii inafanyika, hii inamaanisha kwamba vitabu vina umuhimu mkubwa sana. Japo watu wengi utaona kwamba kitabu bwana kitatusaidia nini? Mbona mimi nimekuwa sisomi muda wote? Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani hata kama wewe hufahamu, kwa watu ambao kidogo wanafuatilia sheria wanaelewa kwamba kuto kujua sheria sio kigezo cha kutoadhibiwa. Tunafahamu hilo jamani, kwamba hata kama hujui sheria utaadhibiwa, alafu ndio utaelekezwa sasa kwa kile ulichokifanya. Hata dini pia ziko hivyo, si ndio? Mungu alishamaliza yote, katokea kwenye nini? Kwenye vitabu. Sisi tunatakiwa tufuate. Ikiwa tunajua au hatujui, adhabu tutapata huko mwishoni, sawa sawa. Life is like a book. For those who do not travel, they read only a single page. Kwamba maisha ni kama kitabu. Kwa wale ambao hawasafiri, basi wanaishia kusoma ukurasa mmoja peke yake. Probably you wanna know which page is that. It's the table of contents. Kwamba kama unahitaji kujua ni ukurasa gani huu ambao wewe utausoma, ina maana ni ukurasa wa yaliyomo peke yake. Okay. So, life is like a book. So what is a book like? Kwa hiyo tuseme pia kitabu ni kama maisha, kwa sababu siamini kwamba aliyesema hii quote angeweza kufananisha maisha na kitu cha kipuuzi au kitu ambacho hakina umuhimu. Lazima maisha ni kitu kikubwa sana. Bila shaka ukitaka kuyafananisha maisha, lazima uyaletee taswira au kitu fulani ambacho ni kikubwa sana pia. Kwa hiyo kitabu ni kitu chenye umuhimu sana, ndio maana nafikiri kikawekwa hapo. So let's reverse the quote kwamba so life is like a book. Okay, so a book is like life. Kwa wale ambao hawasomi kitabu watakuwa hawana tofauti na wale ambao hawasafiri kwenye maisha. Maana yake ni nini? Hawatapata nafasi ya kuexplore, hawatapata nafasi ya kufahamu uzuri wa dunia ukoje. Watakuwa hapa lakini wataishia kusikia tu, labda na kuona kwenye TV kwamba oh, pale Moshi ndio kuna mlima Kilimanjaro. Kuna watu wengi sana wanasafiri kutoka nchi za nje wanakuja hapa kila mwaka, wanakwenda kuangalia Ngorongoro wapi, lakini wewe hujawahi kwenda, hauwezi kuwa sawasawa na watu ambao wamekwenda. Hauwezi kuwa sawasawa na watu ambao wameshika kitabu wakakifunua kitabu wakasoma page after page to the end. Ina maana wewe utakuwa ni mtu ambaye umeishia kuona cover tu, sawa sawa. Sisi tumeumbwa, hatukujiumba wenyewe. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo vinamkamilisha mwanadamu. Vitu hivi bila shaka vitaonyesha wazi kwamba kusoma ni moja ya kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Na kila mzazi ningependa asikilize kwa makini, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuisaidia dunia zaidi kama akiamua kuelimisha watoto wadogo. Sisi tunakamilishwa na vitu hivi: akili, roho na mwili. Vitu hivi vitatu ni lazima sana vipate chakula kila siku. Jamani kila siku. Mtu ambaye huwa hali hapa siku mbili siku tatu anyoshe mkono kama yupo. Hamna mtu huyo, si ndio? Kila mtu ni lazima ale chakula kila siku. Kwa nini? Kwa sababu tunaujali mwili peke yake kati ya vile vitatu. Kwa nini tunaujali mwili peke yake? Tunaujali mwili peke yake kwa sababu feedback yake ni ya haraka zaidi. Mwili utakupa mrejesho haraka zaidi pindi tu ukiunyima chakula. Au tazama kwa mfano dada zetu wakisimama kwenye kioo anajiona anaonekana vibaya, ana chunusi, atakimbia kwenye maduka aende kutafuta vitu vya kurekebisha ngozi yake. Hiyo yote ni nini? Kuujali mwili, kwa sababu mwili feedback yake ni ya mara moja na ni ya haraka. Usipooga siku mbili tu au siku moja usipooga, mtu anaweza kwambia, au wewe mwenyewe unaanza kujisikia kwamba unanuka, si ndio? Ni lazima uoge kwa sababu mwili feedback yake ni ya haraka zaidi. Lakini kuna vitu viwili ambavyo hatuvitilii maanani na huenda ndio vikawa vya msingi sana, na kama tukivielewa vizuri huenda vitu hivi basi vikatufikisha mbali zaidi. Nianzie roho. Roho inahitaji chakula cha kila siku, kwa maana kwamba chakula chake ni connection na aliyetuumba kila siku. Jibu sahihi ni kufanya ibada kila siku. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, unahitaji kufanya ibada kwa maana unahitaji kushukuru Kwa yote ambayo Mungu amekuwa akikufanyia wewe mpaka leo ulipo, kwa sababu sisi kama wanadamu hatuna nguvu za kusimama wenyewe na kufanya chochote kile ambacho tunakiweza, si ndio jamani? Roho ni kitu cha kwanza kinachotakiwa kuhakikisha unakipa chakula kila siku. Fanya ibada, wafundishe wanao kitu hiki. Nimesema akili, roho na mwili. Nimeongelea roho tayari, nimeongelea mwili tayari. Akili ndio kitu cha tatu ambacho mara nyingi hatukitumii au hatukitilii maanani. Sasa akili chakula chake ni ukimya, utulivu, kusoma vitabu, kufanya meditation. Vitu kama meditation huko kwetu hatufanyi sana vitu hivyo, au hatujui kabisa kuhusiana na vitu hivyo, lakini akili inakuwa supported mara nyingi na kitabu. Kwa hiyo kusoma ni muhimu zaidi. Nafikiri kufikia hapo unaweza ukaelewa kwamba sasa kumbe kusoma ni muhimu sana. Sasa tuingie moja kwa moja, anayesoma anapata nini na ni kwa nini tusome vitabu? Sawa sawa. Mtu anayesoma kitabu ni rahisi sana kujikinga na ugonjwa fulani unaitwa wow. Watu wanaweza kuona kusoma kitabu kinajikinga na ugonjwa. Ndio, let me tell you, kuna ugonjwa unaitwa Alzheimer. Alzheimer ni ugonjwa ambao uligunduliwa mwaka 1906. Huu ni ugonjwa ambao uligunduliwa na daktari anaitwa Alois Alzheimer. Wakati anagundua ugonjwa huu hawakujua jina lake ni nini, lakini ugonjwa huu ni nini? Huu ni udhaifu wa akili ambao unashambulia vitu vitatu. Unashambulia memory au kumbukumbu, unashambulia fikra, yani ule uwezo wa kufikiri, thinking capacity, pia unashambulia behavior, tabia, yani unabadilika kitabia. Bila shaka ukishapoteza memory, ukawa huna uwezo mzuri wa kuweka kumbukumbu, alafu ukawa huna uwezo mzuri wa kufanya fikra sahihi, bila shaka tabia yako itabadilika. Tunakubaliana jamani? Kwa hiyo huo ugonjwa unaitwa Alzheimer. Waliamua kuupa jina lake mwenyewe muasisi au aliyeugundua ugonjwa huo, anaitwa Dr. Alois Alzheimer, ambaye aligundua mwaka 1906. Lakini mwaka 2006 walifanya research nyingine ya kuangalia huu ugonjwa umesambaa kiasi gani. Nawaambia kwa sababu tunakoelekea ni kukubwa sana na tuko kwenye jamii ya hatari sana sasa hivi. Mpaka leo yani, ngoja nikueleze. Mwaka 2006 waligundua watu milioni 26.6 duniani kote wanaugua ugonjwa huu wa Alzheimer. Na mwanzoni wakati huu ugonjwa umegundulika ulikuwa unaonekana moja kwa moja unawapata watu wenye umri wa kuanzia miaka 65 kwenda juu, kwamba ni wazee. Kwa hiyo ikaonyesha kwamba okay, umri ndio kitu ambacho kinachangia watu kupata Alzheimer, ugonjwa wa kupata nini? Udhaifu wa akili, udhaifu wa kufikiri, ukosefu wa kuwa na kumbukumbu nzuri, pamoja pia na kubadilika tabia pia. Lakini research iliyoshtua zaidi mwaka 2006 ni kwamba ilionyesha pia kuna vijana wengi sana wanaofikia milioni 26 wana ugonjwa huo. Wakashtuka sana madaktari, wakasema tatizo ni nini? Kwa wakaanza kuchunguza zaidi, hauwezi amini, ilikuja kuonekana kwamba watu kutosoma kitabu kumbe pia inaweza ikafanya akili yako ikawa ya mtu mwenye umri kama huo. Yaani akili yako unaijaza vitu vya ajabu. Watu wengi wanaweza wakasema wanasoma, oh, mimi nasoma sana. Unasoma nini? Nasoma message. Nasoma message nyingi sana kwa siku, namaliza bando sijui la message 100 kila siku. Sio usomaji wa namna hiyo. Usomaji tunaoongelea ni usomaji wa kusoma vitu positive. Kwa hiyo mtu anayesoma, faida ya kwanza inakusaidia kupata mental stimulation au kufanya akili yako kuwa active. Akili yako ikiwa active, moja kwa moja wewe unaweza ukaondoka kwenye group ambao unaweza kupata ugonjwa huo. Na faida nyingine ambayo unaweza kupata ukiwa unasoma kitabu moja kwa moja ni kuwa na knowledge, ufahamu. A book can make you smart. Jamani, hiki kitu sijui nisemeje, lakini ni kitu ambacho kiko wazi sana. Hata katika baadhi ya watu ambao nimewahi kuwasaidia na kuwashauri wasome vitabu, miezi tu mitatu, miezi minne, mtu anakuja kukwambia jamii inayomzunguka inamuona tofauti na kumchukulia tofauti kabisa. Yaani watu wengi wanakuwa interested kumsikiliza yule mtu anayesoma kwa sababu ana vitu vingi ambavyo vinamsaidia yeye na vinawasaidia wale wanaomzunguka kila anapozungumza. Unaposoma vitabu kuna vitu vingi unakuwa navyo, hata quotes, nukuu mbalimbali ambazo unazitumia katika maongezi ya kawaida. Unajua si watu wote au hatujazoea kuzungumza na kuwa tunatumia nukuu mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa unatumia nukuu mbalimbali, watu wanakuona wa ajabu, wanakuona wa tofauti. Kuna muda, hebu bro rudia tena niandike hiyo umesemaje? Basi mtu unakutana anaandika tena, it's interesting. Watu wengi watavutika kuzungumza na wewe kwa sababu unaonekana unafahamu vitu vingi, lakini ni rahisi sana, ni kiasi cha kukaa na kusoma. Kitabu kitakufanya uwe na knowledge. Kitabu kitakufanya uwe na ufahamu. Kitabu kitakufanya uwe na maarifa mengi sana ambayo watu wengi sana hawana hayo maarifa. Na nikufurahishe ni kwamba kitabu kitakufanya hata watu waje wakulipe pesa ili wape hayo maarifa ambayo umeyapata tu kwa kusoma. Unasomaje ili upate maarifa? Soma kitabu kimoja, kirudie tena, kirudie tena na tena.
Watu wengi wanasoma vitabu, wanashindana kusoma vitabu, yaani kwamba unakuta mtu anasoma kitabu mara moja anakimaliza ili awahi kusoma kitabu kingine. I say unapoteza vitu vingi sana. Ukisoma namna hiyo, inakuwa wewe unasoma for leisure, unasoma tu kama unasoma habari ya ucheshi, labda unaisoma mara moja afu unahamia kingine. Lakini usomaji mzuri wenye kukupa faida ni ule ambao utasoma kitabu na kukirudia hata mara tatu hata mara nne. Kwa nini? There's a quote I like inasema hivi, hii nukuu naipenda sana, inasema kwamba reading a good book for the second or third time, it's not that you'll see something in it that you didn't see before. Kwamba kusoma kitabu kizuri kwa mara ya pili au ya tatu sio kwamba utaona kitu ambacho hukukiona mwanzo. Bila shaka kama kitabu umekimaliza, ina maana utaona kila kitu, si ndio jamani? Maneno yote umeyasoma, si ndio? Kwa hiyo reading a good book for the second or third time, it's not that you'll see something in it that you didn't see before. Sio kwamba utaona kitu ndani yake ambacho hukukiona mwanzo, but you'll find something within yourself that wasn't there before. Wow. Utagundua kitu ndani yako ambacho hakikuwepo pale mwanzo. Kitabu kinaweza kufanya ukawa mbunifu zaidi. Kumbuka ukiwa unasoma ni rahisi sana kujua vitu vingi zaidi vinavyoendelea, kwa sababu kwanza utakuwa unasoma mawazo ya watu ambao wanajua jinsi ya kuendesha mawazo yao. Waandishi ni watu ambao wanajua sana jinsi ya kuendesha mawazo yao. Wanaandika muda mrefu kitabu taratibu, kwa fikra, wanaunganisha mambo mbalimbali, matukio, personal experiences. Lakini hayo yote wewe unayapata mara moja kwa kusoma tu mara moja in 10 minutes, 20 minutes. Kwa hiyo unaweza kuwa mbunifu zaidi kwa kujua watu wengine wanafanyaje, aidha ni biashara au ni nini. Na uzuri wa mafanikio ya wanadamu ni kwamba mambo mengi ni marudio tu. Biashara ambayo anafanya Mo Dewji, biashara ambayo anafanya Mzee Bakhresa ni biashara ambazo za kawaida watu wengi wanafanya na wanafanikiwa. Inamaanisha hata wewe unaweza ukaanza kufanya ukafanikiwa pia. Kujifunza kwa kusoma pia, naomba niseme ni kitu ambacho kinaweza kukufanya yani unajifunza moja kwa moja kutoka kwa wataalam, au you are learning it from mentors. Imagine writers. Fikiria mtu anakaa labda anaandika kitabu chake miaka 4, miaka 5, wewe unakipata unakisoma ndani ya wiki moja unakimaliza. Wow. Naona dadangu Irene amenunua kitabu cha Benjamin Mkapa. I really believe kwamba Mheshimiwa Benjamin Mkapa hicho kitabu amekiandika muda mrefu sana, si ndio? Lakini kwa spidi ya usomaji wewe unaweza ukasoma labda within 2 weeks wakimaliza, si ndio? Hebu fikiria material yote, muda alio spend, usiku ambao ameshinda halali, anafikiria this one book, wewe unakimaliza within 2 weeks. Tukiangalia vizuri jamani, usomaji ni burudani ya bure kabisa ambayo unaweza ukaipata wakati wowote wewe ukiwa tayari. Lakini watu wengi hawaioni hivyo kwa sababu hawajaandaliwa hivyo. Jamii hazijatuandaa hivyo, shuleni hawajatuandaa hivyo, wazazi hawajatuandaa hivyo, lakini naamini ni kwa sababu wengi pia hawafahamu. Kusoma ni chanzo cha kuongeza kipato kipya. Kwa yule ambaye hana kipato, akisoma kitabu anaweza kujua opportunities mpya, akaweza kuanzisha biashara ambayo inaweza ikamsaidia sana. Kwa yule ambaye tayari ana kipato, akianza kusoma kitabu ataelewa rahisi na kwa haraka sana kwamba anawezaje akaboresha biashara yake na kutengeneza kipato kipya kabisa. Na yazungumza haya sio story za kusoma sehemu. Binafsi niko nje ya ajira sasa hivi, nafikiri naenda mwaka wa 4, lakini idea nilizozitoa kwenye kitabu, nimeweza kuanzisha kampuni ya kwanza ambayo tunatengeneza matangazo ya biashara. Kama kuna wafanyabiashara mnaweza kuniona baada ya hapa. Lakini pia tumeweza kutengeneza kampuni ya pili ambayo inaitwa Success Path Network. Kwa wale wanaotumia mitandao vizuri, mnaweza kuangalia kwenye YouTube Success Path, utaipata. Lakini yote imetokea kwa nini? Kwenye kitabu. Kitabu jamani, kinaweza kutuokoa, kutufikisha mbali sana. Kitabu kinaweza kuokoa kizazi chetu. Watoto wadogo hawa ni bora sana tuwazoeshe leo watoto kitabu, itawasaidia wao baadaye kuchagua kitabu sio TV. Itawasaidia wao baadaye kutegemea kitabu sio simu zao za mkononi mara nyingi. Asanteni sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Ningependa tusome sana vitabu jamani. Na hongera sana kwa waandaaji wa event hii. Shukrani.